Burudani.
Burudani na udaku.
Burudani na udaku.
Yo, what's up? Yo, this is 50 Cent. Hey, it's David Guetta.
What's good? This is Nicki Minaj.
Hey, what's up? It's Katy.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Alright, Safari Women Crush Wednesday karibiani kudakwa na udaku ambao umekuwa ukitisatisa mitandaoni kwa sasa. Je, leo kuna nini?
Burudani na udaku.
Kamka wakula. Mwanamuziki Happy C wa lebo ya 00 Music huenda akajikuta pabaya baada ya tetesi kuibuka kuwa anadaiwa 7,000 na producer J Cruck kutoka Kilifi. Producer ametoa makataa siku 3 pekee kwa Happy C kukamilisha malipo aliyotakiwa kuyalipia wimbo wa Nipe Beat remix aliyoifanya na Susumila. Kulingana na J Cruck, Happy C alifaa kumlipa 10,000 lakini jamaa alitoa 3,000 pekee. Hii imetokana na mwanamuziki huyo kuwa miongoni mwa wasanii 10 wanaongoza kwa utajiri hapa mkoani Pwani, akishikilia nambari 9 akikadiriwa kuwa na utajiri wa milioni 3.5. Utafiti uliotolewa na tovuti fulani majuzi kati hivi. Kulingana na manager Happy C amefunguka, producer J Cruck hakuwa na matarajio kama wimbo wa Nipe Beat ungefanya vizuri kwenye soko, ndio maana akaamua kuzuka na kuzusha kauli hiyo.
Ndo nakwambia swali tena kwa hiyo swali. Ukiangalia tu hiyo story, kuna ngoma tumefanya na Susumila. Sasa mimi hata hiyo nishangaza akisema nadai hiyo pesa. Maana ndo amefanya mpaka video mpaka sasa haijatoka basi. I think ni ile hakuwa anaiamini hiyo ngoma. Hata ngoma imefanya vizuri kupata mazaji.
Burudani na udaku.
Na kwingineko, mwanamuziki Zikky Mtana mwa challenge wasanii kutoka hapa mkoani Pwani kuchangamkia dili lolote litakalotokana na kuwekwa kinyumba na sponsor yoyote. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, msanii huyo akasema nikimnukuu, msanii ukipata mama kukuweka kubali tu kuwekwa as long as familia yako haiteseki, usiogope kuchekwa, mwisho wa nukuu. Hii imetokana na uvumi ulionakiliwa na meza yetu ya burudani na udaku kuwa wasanii kibao kutoka hapa mkoani Pwani wanaugua tatizo la management. Kumbuka majuzi kati hivi kwenye mahojiano na Chumpa la Msanii, mwanamuziki mwenza Reagan Dandi alikataa katakata swala la kuwekwa. Je, unakubaliana na usemi wa Zikky Mtana?
Burudani na udaku.
Na nikimalizia, mwanadada fulani kutoka kaunti ya Kilifi alizua kizaazaa mjini Kilifi na kuacha wengi mdomo wazi baada ya kuvua nguo zake na kusalia uchi nje ya ofisi ya gavana wa kaunti hiyo, nazungumzia Gideon Mung'aro. Kidosho huyo mwenye umri wa makamu alizua madai kuwa amechoka kudhulumiwa kimapenzi na mmoja wa wafanyikazi wa kaunti hiyo ambaye alibana jina lake. Aliamua kuchukua fursa hiyo kujianika ili kufichua dhuluma ambayo amekuwa akipitia akiwa na matumaini huenda akapata usaidizi.
Burudani na udaku.
Alright, natia nukta kwa udaku wetu na lipinda dosa mwingine Biedite Kalamba KBK, au sio?
What up, what up, what up, what up? It's your boy Jay-Z.